Yeah, taarifa mpya kabisa nimekuzungumzia kutoka pale Katavi. Mume amchinja mkeo kwa madai ya kumnyima unyumba kwa siku, yani kila siku kwa siku nyingi. Mwanamke alikuwa anaweza kuwa anamnyima mume wake ishu kama hiyo hapo. Dalali Malongo mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa kijiji cha Mipanga ameuawa kikatili kwa kuchinjwa na mume wake Kisabo Joseph baada ya kukasirishwa na kitendo chake ambacho alikuwa akikifanya cha kumnyima huyo mume wake tendo la ndoa kwa muda mrefu. Kamanda wa polisi mkoani humo Benjamin Kuzaga amesema tukio hilo lilitokea Julai 14 majira ya saa 1 jioni katika kijiji cha Mipanga, kata ya Majimoto, wilaya ya Mlele. Yes, inasemekana marehemu na mtuhumiwa walikuwa ni wanandoa, lakini katika ndoa ya marehemu ndoa yao marehemu alikuwa akikataa kufanya tendo la ndoa pindi mume wake alipokuwa akihitaji kupatiwa huduma hiyo, hali iliyopelekewa kuhisiwa kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine. Wanandoa wametakiwa kuwa na tabia ya kushughulikia masuala yao ya kifamilia kwa kuzingatia mwenendo mwema wa taratibu za kijamii na kushirikiana na viongozi wa dini na kimila pia. Yani ili kuweza kuzuia kuweza kufikia huku, ni bora mmeshauriwa kwamba wanandoa kuweza kushirikisha mambo yenu katika familia, katika masuala ya kidini ama masuala ya kimila, ili kuweza kupata utatuzi na isiweze kupelekea kuwa hali kama jinsi ambavyo imekuwa kwa ndugu yetu huyu ambaye ameweza kupoteza maisha yake pale Katavi. Na comment gani kuhusiana na taarifa hii? Kama vile tunavyojua mfululizo wa matukio kadhaa, pia tumeona mwanadada Shilole alikuwa ameshushiwa kipigo, something kinakuwa kinaendelea katika mahusiano. Una comment gani ambayo unaweza ukawa nayo kuhusiana na matukio mengi mengi ambayo yanatokea katika mahusiano ambayo yanakuwa pia hayaonyeshi picha nzuri kwa jamii? Comment yako ni muhimu, unaweza kuweka hapo chini.